Afu usiniambie hivyo wewe. Mzee Uchebe, nondo zangu ziko wapi?
Sijui bosi.
Haujui?
Sijui.
Zile nondo zilikuwa nyuma ya ukuta wa nyumba pale, ziko wapi?
Mimi naziona hizo zilizoko hapo ndio hizo hizo bosi.
Mzee Uchebe, nondo zilikuwa 27 na pale nondo inaonyesha zimebaki 10. Zingine ziko wapi?
Labda mafundi wameiba.
Naomba nikuulize kwa mara nyingine tena. Nondo zangu zilikuwa nyuma ya ukuta wa nyumba pale, ziko wapi?
Bosi mimi sijui.
Haujui vipi leo wakati wewe ndio mfanya usafi hapa ndani? Mfungua geti ni nani?
Mimi.
Mfanya usafi hapa ndani nani?
Mimi.
Sasa unaniambiaje nondo hamna? Nondo zangu ziko wapi? Sinaongea na wewe, nondo ziko wapi?
Labda
Afu usiniambie hivyo wewe. Nahitaji nondo hapa ndani.
Sijachukua.
Wewe mzee nitakuvuruga wewe. Tena hilo kofi nimekupiga kuchangamsha tu akili. Make sure jioni wakati narudi nondo zangu ziwepo, si umenielewa? Afu wewe hivi wewe mzee nikufanyaje? Eh? Nikufanyaje wewe?
Mume wangu nini? Mume wangu, mbona unashikana na mzee kama hivi? Eti baba, kuna nini kinaendelea?
Mama.
Hey! Nani mamako? Una mama hapa ndani? Wewe hapa ni kufanya kazi, mama huna. Mshenzi wewe.
Lakini mume wangu, kwa nini unamwambia mzee kama huyo maneno hayo?
Unaelewa kinachoendelea hapa ndani? Ndani.
Lakini
Hey! Ndani. Shenzi mkubwa wewe. Wewe na huyu mzee nitawatimua wote hapa ndani. Make sure nondo zangu zinarudi pale ndani, umenielewa?
Mzee. Umenunua simu?
Kuna vijana wamepita hapa ni mawakala. Wakanibembeleza, wakaniambia mzee, chukua simu hii kwa mkopo tu, bei rahisi.
Eh bana mzee, yani tunahangaika mwenyewe unaona hali ya ndani ilivyo ni ngumu. Unanunua simu mzee na wamekwambia itakuwaje sasa hapo kwenye kuwalipa sasa?
Kwa mkopo tu.
Ah. Sasa mzee, lakini na sio mbaya.
Ndio.
Lakini ikitokea kuna katatizo tutafist basi mzee tutauza.
Ah. Simu ya mkopo mwanangu, uuze.
Mzee hilo halina shida. Mimi hizi mambo nazijua. Alafu nafikiri mzee utashindwa kutumia kwa sababu kuna faili moja inaitwa condition labdo hair.
Ah.
Hilo faili litakusumbua sana mzee wangu.
Kwa sasa nafanyaje?
Mimi nafikiri mimi nitakununulia nyingine tu, simu ndogo hiyo unipatie, mimi nitakununulia nyingine.
Sawa sawa.
Ikiwa mimi nitakununulia nyingine.
Haya.
Heka simu ni kapya kapya kabisa.
Angalau nadhani itanisaidia.
Sema mzee, leo mimi nimepata shilingi 700 tu mzee. Hali sio nzuri kikweli, huko mtaani makopo hayapatikani.
Aha.
Huko ndani kuna maembe, yale maembe yatakuwa yapo kwa.
Ah, bado yapo.
Afadhali, afadhali. Basi mzee, mimi nitakununulia kisimu kidogo. Mimi acha mimi niangalie namna ya kutengeneza National Pure.
Aha. Basi vizuri mwanangu.
Mzee, mimi nafikiri mimi ngoja nifanyie confirmation.
Ah, sawa sawa. Vizuri bwana.
Hai.
Odi, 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 odi. Mia. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu katoka.
Okay. Hebu toka nje mara moja.
Jamani babangu, nilikuwa ndani mbona napika jamani.
Mimi kunidanganya kudanganya kila siku. Hii nyumba siwajengea nyinyi. Siwajengea nyinyi. Mimi sina ukoo na nyinyi na mume wako. Mwambie kabisa sina ukoo na nyinyi.
Sasa babangu, naomba nikatoa hicho chakula tu ndani akijaiva nikitoa hivyo hivyo.
Hii nimejenga kwa ajili ya biashara. Sitaki maneno mengine. Nyinyi ondokeni kwenye nyumba yangu.
Jamani, samahani baba, mume wangu akija utaongea utamaliza.
Atanilipa ni lini? Miezi 9. Ni mwaka kasoro.
Nionee huruma hata mimi na hii hali yangu tu baba.
Hapana, siwezi kuelewa. Hapana, siwezi kuelewa kabisa. Nyie nendeni tu kwa mnakojua nyie mkatafuta nyumba sehemu nyingine.
Nisamee tu atalipa.
Hapana, siwezi kusamehe. Ehe, wewe mshenzi kwa kutafuta kumfanya vizuri kufika hapa.
Hapa hata mume wangu.
Umefanya vizuri kuja hapa. Umefanya kuja vizuri sana. Umefanya vizuri sana kuja. Ehe, pesa yangu iko wapi?
Kwema kwanza.
Kwema nini? Naomba pesa yangu.
Mzee, ni kweli unatudai miezi 9. Lakini unaangalia hata na hali ya mwanamke.
Mchukue vitu vyenu muondoke. Chukueni vitu vyenu muondoke. Awacha na kufungulia vitoke, acha nivitoe mwenyewe kwa mkono wangu. Maana huu ni ushenzi, ushenzi. Tunafanyia ushenzi. Huu ni ushenzi. Siwezi kuelewa.
Vumiliana.
Siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa kabisa. Siwezi kuelewa kabisa. Hii nyumba siwajengea nyinyi. Siwajengea wewe na mke wako. Miezi 9. Hapana.
Hali alionayo mwanamke sasa hivi sio ya kumfukuza hivi kumsukuma. Eh? Kwa binadamu mzee. Wewe mwenyewe hujaanzia kwenye hali hiyo ya utajiri. Umetokea chini na unapanda juu. Na sisi tutafika tu huko, ndio maana tuko kwenye hali hii.
Ni haya vitu vyenu hivi hapo vingine kwa shika vitu vyenu, ondoka na vitu. Ondoka vitu vyenu. Ondoa vitu vyenu vyote, ondoka navyo. Haya. Haya, ondoa, ondoa, ondoa vitu. Toa, toa, toa. Toa, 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 toa. Toa vyote, toa, toa, toa. Haya. Toa vitu. Toa vitu hivi.
Una godoro.
Toa vitu, toa vitu vyote kapewa. Vyote, vyote nachukua ondoka. Haya, toa vitu. Vyote vitu. Haya. Ana miezi 9 yote nyumba yangu inakaa nahangaika hangaika kwa ajili yako kila siku nakupigia simu, unanizimia simu. Mimi siwezi kukuelewa. Haya, toa, toa, toa. Vitu vyenu hivi. Haya, toa, toa vitu. Toa vitu vyenu hivi. Ondokeni. Yaani mimi nakaa nahangaika kila siku. Nyumba yenyewe hata haieleweki. Iko hapo kila siku. Haya, ondoa vitu vyenu hivi. Haya, ondokeni, ondokeni.
Nani?
Ni mimi hapa Wela.
Wela, karibu ndani.
Asante. Madam, shikamoo.
Salama kwema?
Mema. Na mzigo hapa nimepewa na bosi. Ameniagiza nikuletee.
Mume wangu naye. Sasa hajaniambia. Karibu.
Asante, mimi naomba nikuache. Aliniambia ni wapi.
Wela. Wela umeoa?
Sijaoa madam.
Sasa bado hata hujaoa alafu ni haraka kwenda. Wewe mwenyewe hata hujaoa. Alafu unataka kwenda nyumbani. Unawahi nini nyumbani?
Madam, kama nilivyokuambia, bosi ananiambia nikishaleta mzigo niwahi kurudi.
Mbona hata mimi ni bosi wako.
Natambua kwamba wewe ni mpenzi wangu pia.
Alafu unajua ni mzuri eti wela.
Madam, acha.
Mimi sasa hivi na hadi garden lako.
Ona madam, mimi naogopa.
Hangaishwa na watu. Vyote vyote haya. Kwa nini? Mimi nyumba yangu sitaki tena.
Lakini mzee ungekuwa na huruma. Wewe ni binadamu.
Unasema?
Kuna kukosa mzee, hata wewe hujaanzia huko, ulitoka kwenye hali ya chini.
Ndio, lakini sina natekeleza inavyotakiwa. Wewe umetekeleza inavyotakiwa? Umetekeleza?
Ungenivumilia lakini mzee ningekulipa.
Siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia namna hiyo. Nyie mtajua mtapokwenda, mtajua wenyewe na mke wako. Chukueni vitu vyenu, ondokeni.
Basi muone hata wewe kiumbe huruma.
Kwanza mimi nafikiri wewe sina kudai hela yangu. Nimekuhurumia sana. Nimekuhurumia sana. Nimechukua ile huruma kwa ajili ya mama, lakini kwanza ngoja kwanza. Maana wadai hela yangu siwezi kukubali. Shilingi ngapi nikudai?
Baba, jamani.
Miezi mingapi? Miezi 9. Miezi 9. Kwa kama miezi 9 mimi siwezi kuelewa.
Baba jamani, jamani.
Ah, hapana, acha. Mimi ni
Jamani, acha hata godoro tu
Kuwa na huruma.
Hapana, godoro siwezi kuachia.
jamani, hata nikijifungua.
Mwana
Wewe dogo. Achia godoro. Achia godoro. Achia godoro. Hili godoro la kwangu. Maana miezi 9 hujanilipa. Siwezi kukuelewa. Yeye ndio mnakujua wenyewe, maisha yenu mtajua wenyewe wenyewe. Hii nyumba sijakujengea wewe. Tafuta pesa. Hapo wajanja wa mjini sisi tunatafuta pesa. Na ndio maana tunaona tuna mjengo kama hivi. Tumetafuta pesa. Au sio? Wewe nenda kaanze maisha mengine huko mbele.
unajua mzee ni maisha. Hata wewe hujaanzia huko mzee. Umeanzia chini.
Haya ni maisha najua, ni maisha najua. Najua ni maisha, lakini siwezi kuelewa.
Na wewe una watoto mzee.
Hii nyumba siwezi kuelewa. Siwezi kuelewa vitu kama hivi unavyoongea.
Una watoto mzee na wewe.
Ni maisha kweli, lakini na mimi nataka fedha, na mimi na watoto kama hawa.
Haina shida.
Na mimi na watoto kama hawa.
Ipo siku lakini.
Tutaonana kwa elimu. Kwa elimu. Chukueni vitu vyenu muondoke.
Kuna muda, kuna saa, yani ni bora ushinde njaa, ukikosa utu ndo umefeli. Binadamu tunapita, kesho yangu leo yako, usimkatie mtu tamaa. Anayeishi, anayeishi, anayeishi. Kuna muda, kuna saa, yani ni bora ushinde njaa, ukikosa utu ndo umefeli. Binadamu tunapita, kesho yangu leo yako, usimkatie mtu tamaa. Anayeishi, anayeishi, anayeishi.
Umefanya nini sasa? Umefanya nini? Nimekukabidhi mzigo ufikishe sehemu husika. Unaniambia umefeli, mzigo haujafika. Na fedha nimeshaipokea kwenye akaunti. Milioni 500 nimeshaingiziwa kwenye akaunti yangu. Ina maana hii fedha nirudishe?
Hapana bosi.
Ehe, nifanyaje sasa?
Nakuahidi mzigo nitaurudisha.
Mr. Gau, unarahisisha vitu. Ni kwa sababu umefanya makosa. Tunatafuta pesa. Tunafanya kazi haramu ili tupate pesa. Sasa unaposema mchongo umefeli, maana yake hata wewe pia unafeli. Utapata pesa yako. Alafu kumbuka hii pesa nilioingiziwa kwenye akaunti yangu hata wewe inakuhusu. Unahitaji pesa. Ukiniambia mzigo umefeli na wewe unakuwa umefeli. Unaniahidi nini?
Naomba siku moja bosi, narudisha package.
One day.
Yes boss. Yes.
Una uhakika utarudisha?
Nakuahidi bosi wangu.
Na unaniambia nini usiporudisha nikufanyaje?
Najua tunavyofanyaga.
Okay. Mimi sina la nyongeza. Hapa penyewe nimesimama ghafla kwa sababu ya ghadhabu ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na safari kwa sababu tayari ni mtaa wako tumefika.
Sawa bosi.
Nakuja. Karibu hela. Wow. Umefika. Wow. Umefika. Eh. Mbona unashtuka?
Madam, unajua sikuelewi sana.
Unashtuka nini?
Yaani simu zote ambazo unanipigia mimi unaambia ni wahi kuna kitu unakuja kuniambia. Afu leo hii yani nafika afu mbona umevaa nguo za kulalia madam?
Nguo kulalia peko wapi?
Yaani madam unanichanganya sielewi kabisa. Ikatoka sasa hivi mlinzi ametokea hapa amekuja chapu hapa akatukuta tuko hivi.
Mzee Uchebe anaishi kwa nani?
Kwako.
Sasa kama anaishi kwangu unawaza nini?
Wasiwasi wangu akitukuta hivi si atamwambia bosi.
Kitendo cha mimi kukuita hapa hivi ni kwamba najua ratiba za mume wangu. Hatorudi sasa hivi. Ndio maana nimekuita. Sasa nakushangaa unavyo kitu gani?
Madam unanikosea bana. Ah, kama ndio hivyo madam mimi naondoka.
Unaondoka kwenda wapi? Na unaondokaje wakati huo bado sijakwambia nilichokuitia?
Basi niambie hiyo kitu ambacho mmeniitia, niambie hicho kitu basi.
Sasa hapo ndio umekuja kwenye point. Kama unataka nikwambie kitu nilichokuitia, nitakusubiria hapo unakuja, sawa?
Madam. Madam, mbona unafunga mlango?
Acha ujeuri, funguo hizi hapa.
Madam bana, mimi naondoka.
Unaondoka kwenda wapi?
Sikuelewi madam.
Kaa utulie niweze kukuelewesha kitu nilichokuitia.
Sasa madam, mimi naogopa.
Lengo la kufanya hivi nitakwambia.
Ndio, mimi nataka niwahi kazini huko madam, mimi sielewi bana hiki kitendo bora nitaka kunifanyia.
Kwa hiyo unataka kukataa?
Ndio.
Hapo nje umempita nani?
Mzee Uchebe.
Sasa kama umempita mlinzi na mume wangu ana taarifa ya wewe kuja huku hivi, naweza nikakubadilisha kesi muda wote. Naweza nikamwambia Mzee Uchebe ulikuwa unataka kunibaka.
Madam, usifanye hivyo.
Kwa maana mume wangu hana taarifa zote kuhusu wewe.
Hapana.
Mume wangu sina muelewa jinsi alivyo.
Ndio.
Nimwambie?
Hapana.
Si unamfahamu mume wangu?
Ndio.
Basi ndio utulie hivyo kwa sababu ni kitu cha mara moja. Hakiwezi kujirudia tena. Na nitakwambia kwa nini nimefanya hivyo.
Kwani madam ni kwa leo?
Kwa leo ndio. Mzee Uchebe. Baba.
Baba.
Vipi mbona unataka kuruka?
Nilikuwa nafikiri mzee.
Mzee atoke wapi sasa hivi?
Tangia siku nipige kofi. Sina amani naye kabisa. Kabisa.
Kama umejipumzisha zako hapa, umechoka na majukumu.
Nichoka tu mama wangu. Usingizi na wana kuja kuja hivi.
Ah. Sawa. Baba, naomba nikuulize.
Naam.
Eti leo umemwona Wela?
Sasa ametoka huko ndani.
Baba.
Ina maana wewe uko huko ndani wewe? Mbona katoka kwa sasa umemwona Wela hapo na tena Wela umemwona Wela.
Sawa. Wakati anaingia ulimwona?
Wakati akiingia mimi nilikuwa nafanya kazi huko nyuma.
Ah. Basi sawa. Mimi nilikuwa nakuomba kitu.
Sawa.
Nilikuwa naomba hichi kitu ambacho umekiona kati yangu mimi na Wela. Mume wangu asijue.
Ah. Sasa yule ni mfanyakazi wa mzee. Haruhusiwi kuingia huko ndani?
Anaruhusiwa, lakini nimekwambia hivyo kwa sababu mume wangu hajamwagiza.
Ah. Nimesha kuelewa. Ndio maana wewe alikuwa na wasiwasi na mimi. Wewe nakuwa kama natetemeka hivi. Basi nimesha kuelewa mama yangu, nimesha kuelewa.
Basi ndio hivyo, mimi nilikuwa naomba unitunzie siri.
Hamna shida, naweza nitakutunzia siri yako, lakini fanya maarifa basi hata sigara mama, sijavuta sigara.
Sigara, mume wangu si ashakukataza kutumia sigara.
Mimi nisipovuta sigara mama, kazi haiendi vizuri.
Kama ni swala la sigara, mimi nitakupatia pesa ukanunue. Na siri hiyo mimi nitakutunzia. Lakini naomba pia na wewe unitunzie ile swala langu nilokuambia.
Nitakutunzia.
Kila atakapokuwa anakuja, issue yetu ni mimi na wewe tunajua.
Basi.
Haya. Ila sigara hii hapa.
Sasa mama. Ngoja nichukue chenji hapo dukani mara moja.
Chenji ya nini? Ya kwako yote hiyo baba?
Hii?
Ndio.
Mama. Yote?
Ndio.
Asante.
Sawa.
Kwa hiyo yule atakuja tena?
Atakuja na mimi nitakuwa na siri yangu mimi na wewe kila siku.
Kweli?
Akija nakupa.
Kweli?
Ndio.
Asante mama.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache.
Nashukuru mama.
Haya.
Asante.
Sawa.
Eh? Ewe umeona wapi zamani? Ewe umeona wapi zamani? Wanawake wakinipa hela, nimepewa 10,000.
Tajiri, mzigo huu hapa. This is mali safi. Quickly bila nasty.
Okay. Sasa hapa ni buku.
Na ya kwangu hiyo.
Ah. Nini hiyo?
Ipo serious dada yangu.
Huyo ni nini?
Mabobo haya dada yangu.
Eh bana. Hiyo haitoshi hata senti moja hiyo.
Wewe ndo unaongea hivyo na umepita kwenye machimbo yangu yote.
Mimi nafikiri umezana na mimi bosi.
Sasa hapo kwa sababu mmekuja wote, naonekana kama mnajuana. Changanya huku nikampa huyu buku atajua na kulindaje.
Hata jero.
Nakwambia hata mimi haitoshi unaniambia jero.
Dada huyu mimi simjui.
Ndo mnaanza kujuana hapa.
Eh bana, mimi ni mtu safi. Wewe uacha aweke mabobo bana, mimi tutamalizana. Hii senti 10 bana hii.
Umemtoa wapi huyu? Sasa.
Kia. Mimi tutamalizana. Tuta finish.
Kivipi sasa?
Two men. Ah, sawa.
Tu mimi nitamalizana na wewe.
Hamna shida, utaongea hapo mfundishe kazi.
Eh, usiwaje.
Usifanye hivyo.
Wewe dada, ungenikatia tu ya kwangu usingenikata.
Ungeijaza, hamna shida.
Baba, twende bana.
Chukua nenda na hii. Sawa. Ngoja na wewe nikupe la kwako.
Usijali. Sawa.
Kata basi, nikate mti, nikate kidogo haya matawi ya
Oya, oya. Ngie jero langu basi nitembee.
Eh bana, nakupa hela yako ndugu yangu, rafiki yangu. Mbona watu tunabanana sana hivyo ndugu yangu?
Wewe unakaaje na hela yangu muda wote alafu unavaa unabadilisha nguo tu kijasiri ase.
Mimi nakupa bana hela yako. Wewe ushaniambia una familia yako ni duni.
Ndio hivyo.
Bwana, mimi sitembeagi na watu kama nyie chimbo bana. Mimi mtoto wa mchungaji rafiki yangu. Mshika hii. Sasa sikia nikufundishe kitu. Wewe ukifika kwa mke wako sasa nikwambie, mpe jelo. Nunua vitu vya jelo hapo, miogo, ndizi, nunua na vikachumbari vyenyewe katie katie na pilipili, mpelekee, siku imeisha, alafu hiyo 300 ficha.
Wewe unanifundisha mimi kuweka akiba ase. Unanifundisha kuweka akiba.
Wewe bwana hujapita chimbo za sisi bwana, sisi ni watu pisi sana, mali safi.
Mali safi na ukota makopo ase. Usiingie machimbo yangu tena.
Poa bwana, sio mbaya basi.
Naomba hela yangu.
Taka mshahara. Chukua mama, hilo najua. Najua kubilingita.
Asa ndio shilingi ngapi?
Si unaiona kabisa hiyo Nyerere kabisa.
Sintanie bwana. Umepiga bao mbili. Alafu na ile unanipatia haiendani.
Wewe achana kuhesabiana mambo ya bao bana. Nishatetema.
Oya, hii ni kazi kama kazi ya watu wengine. La sivyo nitakujazia watu hapa sasa hivi. Tumekubaliana bao moja, umepiga bao ngapi? Umezidisha mshikaji wangu, naomba hela yangu.
Hizo achana nazo bana, hiyo inakutosha bana.
Oya, hebu naomba hela. Hii ni kazi kama kazi ya watu wengine, naomba tuheshimiane. Hapa sio dangulo. Unanielewa vizuri?
Sasa mbona unanikamata hivi? Hebu wewe tulia bana.
Ah, toa viatu.
Hata mwanamke unakuwa mbabe au mwanamke gani? Mbona kule ndani nilikuwa huku fresh? Demu mwingine bana, kuna chukua demu mtaani na kuwa na mambo ni kamzozo. Ha.
Ah. Subiri.
Sina kutosha?
Subiri hapo.
Nisubiri nini tena?
Oya. Naomba hela yangu.
Ah, tena?
Ah, vua viatu.
Hasa unataka kukata nini? Unataka kukata nini?
Nipatie viatu. Nipe viatu.
Kile nimekutana na kibaka.
Oya, changamka.
Hapa.
Toa. Aisee, nikwambie kitu. Siku nyingi naona hii namba nyingine, tuheshimiane. Hii ni kazi ya mtu.
Si aishi sasa.
Tajua kuitia unani watu hapa sasa hivi uje kuona kama mwizi bure. Kwenda zako malaya mmoja wewe. Najiuza lakini sijakufikia wewe.
Kuna muda, kuna saa, yani ni bora ushinde njaa, ukikosa utu ndo umefeli. Binadamu tunapita, kesho yangu leo yako, usimkatie mtu tamaa. Anayeishi, anayeishi, anayeishi.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Hali ni mbaya mke wangu.
Hali ni mbaya, wakati umeshakuja na kifurushi kidogo mume wangu.
Yaani kuna jamaa mmoja anaitwa Brown. Kapita saiti zangu zote za mabobu. Kaokota zote. Ila ni mkarimu yule jamaa. Kanipa 500. Nimenunua ndizi za 300, maji ya kandoro ya 100, nikala na mimi kiazi kimoja.
Sawa, lakini wewe ni muongo, mbona hata hujala? Viko vile vile.
Hiyo ni ya 300, maji ya 100 ya kandoro na mimi nimekula kiazi kimoja.
Sawa, lakini mume wangu mimi leo naumwa eti. Kumbuka mume wangu umeniacha huku na naumwa.
Ah, usihofu, narudi sasa hivi.
Aya, bye.
Hili papai mimi nitalila. Wao wanatumbua tu wanakula tu, mimi sasa kula hata moja. Hili ndio hivyo mimi nakula, alafu naenda kuchukua rangi ya njano njano na paka nyingine. Hata akija aone kwamba nina ndipo nimeiva. Haili nitalila. Sasa ukila huyu mzee akija hapa kama ameliona, tatizo lingine. Hebu achana naye bwana, maana huyu mzee naye ni mtu ambaye mkorofi sana.